Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa leo kwenye hafla hii fupi ya kutoa zawadi kwa washindi wetu wa Push Promotion. Kwa hiyo ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisheni. Itakuwa ni hafla fupi, tutashuhudia utoaji zawadi, lakini utoaji zawadi huu utakuwa ni kwa mawakala watano wa Dar es Salaam, lakini walioshinda wako 33, walioshinda wale vinara wako 33 Tanzania nzima, lakini tutaanza kutoa kwa watano, alafu waliobaki wataendelea kupewa zawadi kwenye mikoa mingine ambayo tutaitangaza. Lakini hata hivyo mawakala walioshinda wako zaidi ya 500 na tumeweza kuwapa bonus mbalimbali ambazo ni zaidi ya milioni 300. Kwa hiyo leo hapa wao ni wawakilishi tu wale wa vinara ambao watapata zawadi ambazo mtaziona hapa. Lakini pia Tigo Pesa kama mnavyojua ni mtandao mpana ambao tunatoa huduma kwa subscriber au tuseme watumizi wa mwisho zaidi ya milioni 13, lakini pia tuna mtandao wa mawakala zaidi ya 200,000 na merchants ambao walipa kwa simu zaidi ya 300,000. Lakini tunachojivunia zaidi ni kuendeleza ule uchumi wa kidijitali, kwa sababu kwa Tigo Pesa product nyingi ambazo tunazo kwenye soko, wateja wetu wanafaidika na wanazitumia kila siku. Products kama Tigo Kilimo, Bustisha, Bubu, Mkumbushe Plus na nyinginezo. So ningependa kuwapongeza sana mawakala wetu walioshinda na hata wale ambao wamejitahidi lakini bado hawajashinda. Promotion hizi zitakuwa zikiendelea kuja na muendelee kuwekeza na Tigo Pesa. Tigo Pesa ni zaidi ya pesa. Asanteni sana. Tuliwapa target mawakala wetu miamala ya kuweka. Kwa hivyo ilikuwa kila wakala anapewa target ya muamala wa kuwekwa na anatajiwa bonus yake atakayopata. Kwa hiyo hao mawakala hizi milioni 300 nilizozitaja ni target mbalimbali, malengo yaliyowekwa kwa mawakala, na kuna wale waliofikisha yale malengo ya kuweka na tukatoa hizo bonus. Kwa hiyo washindi tunaowataja hapa ni wale washindi ambao wa miamala ya kuweka.
Kwa majina naitwa Priscilla. Mimi ni mshiriki katika promotion ya miamala ya kuweka katika wilaya ya Ubungo. Kituo changu ni Kimara Temboni, jina la wakala ni Moat JJ. Nilipata taarifa ya kwamba nimekuwa mshindi wa kwanza, nimeshinda kiasi cha shilingi milioni 1. Kusema ukweli, binafsi nilijisikia furaha kubwa kupokea taarifa hiyo, kwa sababu ukiangalia mtaji ambao nilikuwa nauzungusha ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo kwa kiasi hicho kitanisaidia kupandisha mtaji wangu.